Na leo hii tupo hapa katika eneo la Aga Khan University kwa ajili ya kuwaaga wachezaji wanne wa kutoka Magnet ambao wanasafiri kwa ajili ya kwenda kwenye kuendeleza career yao ya football. Lakini pia tuko kwa ajili ya ku recognize zile nafasi ambazo tulizishika kwenye mashindano ya kimataifa ambapo tulienda Spain kwa ajili ya kushindana kwenye Mad Cup na kuna timu ilifika kwenye semi final, lakini pia tulienda kwenye Gothia Cup, kuna timu ambayo ilimaliza akiwa mshindi wa tatu pale Gothia Cup Sweden. Katika wachezaji wanne ambao wanategemea kuondoka siku sio nyingi, watatu watakuwa naenda Spain na mmoja atakuwa naenda kwenye academy ambayo inamilikiwa na timu ya Southampton pamoja na timu ambayo pia iko Uturuki na timu nyingine ambayo iko Ufaransa. Kwa hiyo hiyo pia ni setup ambayo iko Mali na ni academy ambayo iko very modern, yani ni ya kisasa sana. Hawa wachezaji watatu ni kutokana na ule ushirikiano wetu ambao wanaenda Spain, ushirikiano wetu ambao tumekuwa nao na Celta Vigo. Kama mnavyokumbuka, Magnet ina uhusiano na Celta Vigo Club na Academy, na wameweza kuwa wanakuja kuwaona wachezaji wetu na kuwa invite kuweza kwenda kule kwa ajili ya kuweza kwenda kufananishwa na level zile za kule na kuweza kupata hiyo exposure ya wenzao kule wako kwenye level gani. Kwa tunashukuru kwamba baada ya hiyo nenda rudi na kuangalia zile progression au maendeleo yao katika hii miaka mitatu iliyopita, sasa tumepata nafasi ambapo kuna mmoja anaenda kujoin under 19 ya Celta Vigo Academy. Kwa hiyo huyo ni ana miaka 18 na ni mchezaji ambaye alishakuwepo timu ya taifa under 17 siku za nyuma, lakini pia amekuwa team captain wa mkoa wa Dar es Salaam katika mashindano ya UMISETA mara kama mara mbili au mara tatu. Hao wengine wanaenda kusoma pamoja na kujoin kwenye Celta Vigo Academy, kwa hiyo watakuwa wanacheza pale. Sasa tunachokitegemea kwamba wamepata nafasi wakiwa bado na umri mdogo kidogo, umri ambao kuna vitu vingi sana ambavyo labda kutokana na mazingira tuliokuwa nayo nyumbani ambao huwa yanaleta ugumu kwa baadaye kwa ajili ya kuja kuwa professional, wenyewe wataweza kupata wakiwa na umri mdogo zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu kama hao watakuja kuwa na msaada mkubwa sana katika soka yetu ya Tanzania, katika timu yetu ya national team, lakini pia hata katika kituo, lakini pia kuweza kuwa inspire wenzao ambao wamebaki kuweza kuona kwamba ninapoweka juhudi kubwa basi naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa soka la Tanzania na ni kitu kizuri sana kwa sisi kama Magnet kwa sababu inaonesha tunachofundisha kinakubalika pia katika anga za kimataifa.
Imenyoka sana yo.
Vijana hawa tumeona pia wakienda kushindana hao wengine kwenda kupata experience huko, wanajifunza nini hasa wakienda kucheza?
Ya, nafikiri kama tulivyosema kwamba Magnet pia inafundisha modern football. Kwa hiyo philosophy tunayoitumia, mfano tangu tumeanza kuwa na mahusiano na Celta Vigo saizi ni miaka 4, kwa hiyo kuna vitu vingi sana huwa tunajifunza kutoka Celta Vigo. Kwa hiyo wanapoenda kule kwamba wanaenda kuwa kwenye mazingira ambayo tunasema ni fast space, kwamba kuna speed kubwa sana na anapofika kule kuna issue kama decision making ambazo wachezaji wetu wengi sana wanakuwa na tatizo kubwa sana. Yani kabla sijapata mpira lazima nifikirie huu mpira unaenda wapi, ninavyopokea body position yangu ikoje. Lakini tunazungumzia hii mambo ya kujifunza kutumia miguu yote miwili, lakini pia kwenda kwenye mazingira ambayo ni kwamba yana ushindano mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunapofanya vitu kama hivi vinaendelea kuwajenga watoto wetu, na ndio maana tumekuwa tunaweza kupata record ambao kuna watoto wengi wanaanza kuonekanika kwamba wakienda kule hawaendi kuanza chini kabisa.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Lennox Bernard Mgitu. Mwaka 2021 tulienda Spain, mimi na wachezaji wengine. Tulivyoenda kule nilicheza kwa miaka yaliyo chini kidogo, maana nilikuwa bado mdogo. Sasa hivi ndo naenda mara ya pili, ndo namshukuru Mungu. Nitaenda sasa hivi nitawekwa kwenye U17 au 18. Lakini bado sijafika hiyo miaka, ndo nasubiria
Unajitafuta tafuta. Matarajio yako ni yapi sasa kwenye hii trip ya pili?
Of course ni mazoezi, tunaendelea kufanya mazoezi, tunaendelea kukazana. Aim ni kufanya vizuri na kuwafurahisha wazazi na makocha ambao tumewacha huko Tanzania.
Unaona ndoto yako ikitimia ya kuwa professional na kucheza timu kubwa Ulaya?
Yeah, inabidi niwe positive muda wote na kufikiria kwamba yote yanawezekana na kumweka Mungu kwanza.
Ni Arsenal au Man U kule Ulaya unatamani kucheza?
Mimi napenda kucheza timu yoyote ya top 5 league ya dunia nzima.
Asante.
Asante.
Na mlitegemea pengine siku moja mtoto wenu atafikia kwenye level hizi?
Asante.
Kwanza tumelipokeaje? Tulianza na JJ akiwa toka mchanga alikuwa anapenda kucheza mpira. Sio kucheza, yani hata akiwa mchanga ukimwekea TV ya katuni au mpira anachagua mpira. Kwa hiyo nakumbuka mpaka walikuwa wenzangu wanacheka, unamlazimisha mtoto umvalishe jezi sio za Manchester United, kwa sababu alikuwa ndio hicho anachokipenda. Hata keki anataka birthday cake iwe ya mpira. So hivyo nilivyofikia namfahamu Tuntu kutoka nyuma, akaniambia ana mpango huo wa kuanzisha Magnet. Nikamwambia mimi na mtoto wangu nyumbani, toy hizi zote hataki, anataka mpira, anacheza mpira. Kwa hiyo nadhani labda hii ndio sehemu niende nikamweke aanze. Kwa hiyo alianza kwanza shule miaka 5, then miaka 7 ndio tukamuingiza Magnet. Na yes, niliona talent, niliona hiyo talent nikaamua kumpa support. Of course Magnet ni sehemu ambayo nimeshapata challenges nyingi, naona mbona mtoto wangu, watu ndio wananiambia mtoto wako anacheza, kwa sababu mimi nakuwa busy sana, siji kila siku, lakini wananiambia wewe unijui tu mimi nacheza. Nilikuwa nachukulia tu kama labda anajisifia au anasema sasa, mpaka watu wengine walivyoanza kunieleza huyu mtoto anahitaji kusapotiwa ili atafute timu nje au academy ya nje, ndipo na mimi nikaanza kuongeza nguvu zaidi. So yes, niliona kipaji na nilikisupport. Mara ya kwanza alipopata ile nafasi ya kwenda Celta, nilienda naye ile walivyoenda kwa wiki 3, nilienda naye nikaangalia mazingira. Kwa hiyo nikasema kweli ningependa mtoto wangu aweze kwa hiyo kupata nafasi ya kuja moja kwa moja. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye kila siku, namwambia ukienda kule wakiwepo wale wa Celta, pigana, pambana, yani lazima wakujue, wakuone, waone kipaji, kwa sababu kule hakuna mambo ya favor, hata uwe na pesa bila kuwa na kipaji hawakuchukui. Kwa hiyo akawa ananisikiliza, anamwambia sawa, kaa karibu na makochi wasikilize. Na ukweli kijana anajitahidi, ana discipline. Ratiba zake zote anazo. Kuna muda watoto unajua tena weekend wenzake wanataka kwenda birthday parties sio na nini, lakini yeye atachagua kuja kwenye mazoezi, haachi. Kwa hiyo ni kitu anakipenda na kwa sababu anakiweza. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia na labda tutapata mchezaji mkubwa kutoka Tanzania.
Asante sana.
Naitwa Monica Mike Joseph.